Karibu sana mtazamaji katika awamu ya tatu. Tumetoka mapumzikoni, tulielekezwa namna ya kupanda garlic katika shamba lako, na baadaye tukaona tofauti ya mmea wa kwanza ambao tunaweka chini kule, kisha baadaye tukaona mmea wa wiki 5, lakini sasa tumehama kabisa, tupo katika shamba ambalo tayari garlic imestahimili chochote ambacho kinafaa kustahimili, kisha baadaye tutazungumza na huyu mtaalam anafanyaje. Angalia bingwa, kuna usafi ambao unafanyika hapa tayari, tumeondoa magugu, lakini upande ule utagundua kwamba kuna magugu. Huyu bingwa anaendelea kuyaondoa magugu. Bingwa, tumezungumza kule, tukataja mengi, tukapanda, lakini sasa tumehama rasmi katika shamba hili na unaendelea kutoa magugu. Nieleze kikubwa ambacho kinafanyika, mbona utoe magugu na kwa nini unatumia kijiti wewe katikati, na wakati mwingine wale kina mama walikuwa wanatumia jembe? Twende kazi.
Kwa sasa unajua wakati kipindi ya weeding nategemea jembe hauwezi tumia hapa kwa hii kitunguu hapa unapotazama. Juu hii ni bulb ndio tunangojea. Ukiweka jembe unaipea dent, unaikata, unaweza ikata nikose kukua bulb yako mzuri, ama zao lako likuwe bovu ama ianze kuoza. Hapa katikati ndio natumia jembe kuclear the path. Juu hapo kuna nafasi, hakuna vitunguu, hakuna garlic yoyote nimepandwa hapo. So hapa kwa hii kipindi ambayo nafanya weeding ni wakati nataka kuwekea fertilizer. Pale ile week 5 nimepea Yara Power, the first feeding. Sawa? Hii second tunataka kuiwekea hapa. Unachukua hii kijiti after kushapalilia hii shamba yote, hakuna magugu. Shamba ni safi. Tunachukua kijiti yetu tunachora hapa pale drip line ziko. Kwa kila kitunguu tunaweka hapo fertilizer yetu
Ambayo kazi yake ni nini?
ambao kazi yake ni kuifanya ikuwe na matawi kubwa, vigor. Kwa sasa hii kitunguu unaona stem yake Nzuri.
Hakikisha unasema kitunguu saumu kwa sababu kuna mtu
Hii kitunguu saumu tunapenda kuita kitunguu juu tumezoea tu ni kitunguu saumu. Hii kitunguu saumu ambayo ni garlic, garlic inapenda usafi sana na pia we control na weeds, weeds zisikue. Kwa sasa ni mvua imekuja na magugu inakuwa kukua, inanawiri kuliko kitunguu. So tunataka tu weed na tuipee hiyo fertilizer yetu ndio iweze kukua kubwa vizuri. Nasikia?
Mhm.
Na tukiweed, tuna weed tukichorachora huku, hiyo mchanga ikue loose, ndio bulb ikianza kuform ina bulb vizuri, inafura, sio ikuwe imeshikana. Hii mchanga inajisediment wakati wa mvua juu ni cotton soil. Sikia? So tuna weed na kuna control measures ya rust. Kama hii garlic, kitu inatusumbuaga sana ni rust zaidi. Rust ikiingia kwa garlic, garlic yako imeenda.
Okay. Fafanua kwa ajili ya mkulima ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, unasema rust unamaanisha nini?
Rust ni ile ugonjwa ya ni fungal. Fungal infection ndio magonjwa sasa. Hiyo ndio magonjwa yanaumiza hii wakati wa baridi, wakati wa joto, wakati wa asubuhi, unapata asubuhi mapema kuna ile hali ambayo si mzuri, baridi ile ya asubuhi inaharibu. So tunapiga madawa ya kupigana nayo rust na early blight, ndio kitunguu yetu ikue huru kutokana na magonjwa. Hiyo rust tukicontrol, na kuna wakati ya kupiga madawa za hii multi NPK hii ina boost the vigor of the crop, kwa sababu matawi ndio inaleta chakula kwa bulb. So lazima ung'ang'ane hii matawi yako ikuwe na afya, ndio bulb iweze kulishwa ifure vizuri. So una control kabisa, make sure unapiga at least isizidi kulingana na mfuko yako, isipite wiki kabla hujapiga dawa ya hii mafungicides zozote, na kuna the best fungicide, si kila fungicide ndio mzuri kwa hii. Alafu kuna wakati unaipiga dawa ya matawi ambapo ni Polyfeed ama Multi NPK, ndio hiyo vigor yako izidi kumaintain rich na make sure iko na K iko juu.
K ni nini?
K ni potassium. Sikia K. Sasa unazipiga kila wakati unakinga rust, pia unaweka hapo kafolia kidogo.
Ndio kitunguu yako iweze kuwa sawa. Na wakati wa saa hii juu mvua inanyesha, hatuangalii maji sana, lakini wakati nafanya bulbing, umake sure maji, kitunguu ni maji. Hii kilimo ya drip irrigation ni mzuri sana na iko na manufaa zaidi.
Teknolojia nzuri.
Teknolojia mzuri, kwa sababu ukitegemea mvua wakati hakuna mvua, kitunguu yako umewekeza hapo kama mkulima, unaenda hasara. So wewe uko na drip irrigation, unajua pesa yako haiwezi zama, mbegu yako haiwezi zama, lazima uipee maji wakati unaona mmea yako inaumia, unaipea maji kila siku asubuhi na jioni, nategemea na moisture content. Ndio maana ukiingia kwa shamba yako kama saa hizi ukiangalia, hiyo ni matope, unaona hiyo maji iko sawa.
Okay. Lakini Pia ikipitisha hiyo matope basi ni hatari.
Sawa. Hatari zaidi. Ndio maana pale mbele nikakwambia ndio tunatengeneza hii barabara. Maji yote bed ikiwa juu 25 cm, maji narudi chini.
Chini.
Hiyo barabara unaionyesha pale maji itapita iende. Juu wakati mvua inanyesha maji inaenda chini, inaenda chini kwa mchanga hapo iteremshia. Ndio maana beds zinafaa zikuwe raised. So unaicontrol maji hivyo.
Okay. Wakati unataja hivyo pia najua kuna bado ile fertigation. Je, inafanyika namna gani wakati tunaendelea kupatia mbolea kitunguu? So,
Fertigation ni ile unaona mmea yako inahitaji, kuna water soluble fertilizers. Si zote ndio ziko za kuweka kwa venturi ama kufertigate. Mingi sisi tunafanya hapa basal application, ambapo nimekuonyesha unachimbua hapo, unaweka mbolea yako, una make sure umefunika. Ukiweka unafunika ndio isiende kuyeyuka, isiweze kuyeyuka na upepo. Juu unajua hii kitu venye imetengenezwa hii mbolea ikikaa na upepo ambao iko na maji kidogo, haijasaidia mmea yako, inapita kama imeenda. So ukifunika inabaki pale kwa mchanga na itakuwa manufaa mzuri sana kwa kitunguu saumu yako.
Ukiangalia nyuma yako utagundua kwamba vitunguu saumu vinapendeza sana.
Ndio.
Nieleze kwa ufafanuzi kwamba ina miezi mingapi na tutarajie namna gani tutakapokuja sasa kuvuna, na advice kwa mtu ambaye atakuja kuvuna ajitayarishe namna gani ila kwenda kuvuna.
Kwa hii garlic ambayo tumekuza hapa vile mnaitazama, tunalima kisonga na msimu. Tuko na stages ambazo ziko tofauti tofauti. Kwa sasa hii inaelekea bado mbali kidogo, ikifikisha miezi 3, mwezi wa 4 hapo ikielekea miezi 4 itaanza kubulb, na kuna zile zitakomaa zikiwa za kwanza. Kujitayarisha penye nafuu jitayarishe ni pale utahang hizo kuifanyia curing. Bulb ikiform, unapata hiyo stem yako inaenda ikiisha maji. Kishaisha maji ndio unaing'oa, unaihang mahali, ukiifunga kwa bunch of 10 10 10, ukizihang mahali ndio curing ikuwe sawa. Hapo ndio utamaliza wiki 2, unakata ukipeleka soko sasa.
Good. Turejee bado kabla tuende sokoni, yule mkulima ang'oe namna gani kutoka katika shamba wakati anavuna yeye?
Anaangalia, unajua crop yote ukipanda unaangalia calendar. Unajua umepanda nimechukua muda gani, umechukua muda gani kwa kupa. So unaenda week 1, week 2, week 3, week 4, week 5. Kuna zile zilitangulia kuota, hizo zitakomaa zikiwa mbele. Hizo ndio lazima uanze kutoa, na utaona matawi yote inaenda ikikauka. Imekauka, stem haina maji, haina hii maji kabisa. Nafinya hizi hazitakuwa na maji, so unafinya hapo, finya usikie hii. So ikienda kukomaa imeform bulb, hii stem haitakuwa na maji, hata matawi itakuonyesha hiyo ni ishara ya hii kitunguu imekomaa.
Okay.
Ndio.
Kabla tukamilishe, najua hatujafika kiwango cha kuvuna Lakini demonstration tu kidogo, mtu ambaye labda anaona apate nafasi ya kutazama hapa ili yake ama vitunguu vyake vitakapofikia kiwango cha kuvuna aelewe atafanyeje.
Bado. Hapa kiangalia hii imeanza kuweka bulb.
Okay.
So unaona bado iko mbali. Kuna ile kipindi ikishamaliza mbolea yake ya mwisho, tutaweka mbolea ya mwisho, bulb itakuwa sasa imefura na hii stem itaanza kulala. Hata ukiifinya hapa itakuwa inalala, haina maji. Nasikia? So utang'oa Ukishang'oa unazifunga zikiwa kama 20, umeng'oa zikiwa 20, unaifunga kona mahali unazihang pole pole, hiyo ufanye curing sasa.
Ile inaita curing. Okay.
Hizo ni wiki 2 ama wiki 1 ndio sasa hiyo iko ready kwa soko na unaikata sasa hizo tips hizo ni baadaye.
Kuna watu ambao wanavuna moja kwa moja na kupeleka sokoni pasipo kufanya curing. Hatari ipo wapi?
Hatari ni moja tu, inaweza fanya what we call reshooting. Haujaicure, umeikata na mkulima garlic, kwa wote wanaotumia garlic wanatakaga ikiwa iko sawa, imekauka. Hii kitunguu saumu ikiwa imekauka, lakini ukipeleka kwa soko na bado haijakiwa, haijaleta ile rangi yake nzuri bado. Unaweza vuna wakati mvua inanyesha, so iko na matope, lazima uiweke pale ikauke vizuri ndio iweze kukua mzuri ya soko. Ndio.
Umetaja soko takriban mara 4 sasa. Soko likoje kwa vitunguu saumu?
Soko natafuta saa hizi, unaona sisi ni wa tunalima, na naomba wakulima wenzangu pia nao walime ndio tuweze kuridhisha ambao wanatumia hii garlic. So soko inatafutwa, tunauzia kampuni tofauti tofauti ambayo inakuja kununua for export.
Good.
Ndio.
Kuna mtazamaji anakutazama bwana, wewe mdogo sana, tumesafiri na wewe, angependa kusikiza mawaidha yako, utamwambia nini katika safari hii ya ukuzaji? Umesema miaka 7 umekita hapa.
Miaka 7 kwa mimi nimefanya ukulima kwa muda, si hapa tu na si hii tu, ni sehemu mbalimbali. Kwa hii miaka 7 tunafanya, naweza ambia wakulima wenzangu waweke bidii, maana kilimo ndio inainua nchi yetu na hii taifa yetu ya Kenya.
Okay.
Wazidi kuwekeza na kulima zaidi, kwa sababu tusipolima, ndio nasikia hapo kwa hii kipindi tunasema Kenya's Gold. Pali tumesimama ndio dhahabu yetu.
Good.
Hiyo mchanga ndio dhahabu yetu.
No.
So lazima tuendelee.
Nafurahi sana bingwa, asante kabisa kwa kutukamilisha kwa njia iliyo bora. Tumesafiri na wewe tangu kule tulipozindua hadi sasa tunafika ukokoni.
Ndio.
Umetaja soko, jambo linafurahisha vijana pia ambao watajikita hapa, itakuwa raha kwao. Ukiangalia kule nyuma utagundua kwamba matawi yamenawiri pakubwa. Safari bado tumekatiza safari hii kukuelezea tu, lakini wakati kitunguu saumu kitakapofika mwisho, basi utafanya kile tunaita curing, peleka sokoni, usifanye kukata katikati. Takriban kwa muda huo, basi itakuwa ni rahisi kwako kufanikisha soko lako. Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia tangu tulipozindua kipindi hiki hadi sasa tunakamilisha. Nimesafiri na wewe tangu tutayarishe shamba, tukapanda, tukakuja katika awamu hii ya mwisho. Na kamilisha nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold,